Habari kubwa asubuhi hapa tunaambia kwamba meli za kijeshi za Urusi zimeondoka katika kambi ya Syria huku kukiwa na shaka juu ya siku zijazo. Vyombo anakuambia vya majini vya Urusi vimeonekana vimeondoka kwa muda katika bandari yao kuu nchini Syria. Picha za satelaiti ambazo zimekaguliwa na BBC Verify zimeonyesha hilo, huku kukiwa na sintofahamu kuhusu mustakabali wa jeshi au wa kijeshi kutoka Moscow nchini humo baada ya kuanguka kwa shirika au mshirika wake Bashar al-Assad. Picha ambazo zimechukuliwa na Maxas tarehe 10 Disemba zimeonyesha baadhi ya meli ambazo zimeondoka katika kambi ya wanamaji ya Tartus tangu siku ya Jumapili na kwa sasa zimekaa nje ya bandari katika bahari ya Mediterania. Wakati huo huo, picha nyingine ambazo zimepigwa siku hiyo hiyo zimeonyesha shughuli zikiendelea katika kambi kuu ya anga ya Urusi nchini Syria. Ndege zilizoonekana katika maeneo hayo zimeonekana katika lami. Siku ya Jumatatu, msemaji wa Urusi alisema kwamba Moscow itaingia katika mazungumzo pamoja na serikali mpya kuhusu uwepo wa jeshi la Urusi katika siku zijazo. Wanasema kwamba kila kinachowezekana kinafanyika ili kuwasiliana na wale ambao wanahusika katika kuhakikisha usalama, na bila shaka jeshi letu pia linachukua tahadhari zote muhimu. Na aliambia waandishi wa habari huko Moscow. Hapo awali alisema kwamba ni mapema sana kutafakari juu ya mustakabali wa kambi hizo. Tunafanya mawasiliano pamoja na wale ambao wanadhibiti Syria kwa sasa. Hilo ni muhimu kwa sababu tuna kambi zetu huko na ofisi yetu ya kidiplomasia, yani ubalozi. Na bila shaka anasema kwamba kuhakikisha usalama wa vituo vyetu ni muhimu sana, aliwaambia waandishi wa habari msemaji huyo. Wanasema kambi ya jeshi la majini ya Tartus ni kambi ya kikosi cha Bahari Nyeusi, anasema, na ndiyo kambi pekee ya ukarabati na ujazaji mafuta ya Urusi katika bahari ya Mediterania. Ilianzishwa na Umoja wa Kisovieti katika miaka ya 70, ikapanuliwa na kufanywa ya kisasa zaidi pamoja na Urusi mwaka 2012 pale Urusi ilipoanza kuongeza uungwaji mkono wake katika serikali ya Assad. Kambi hiyo inaziruhusu meli za Urusi kubaki katika Mediterania bila kulazimika kurudi katika bandari katika Bahari Nyeusi kupitia mlango wa bahari ya Uturuki. Pia nakwambia ni bandari yenye kina kirefu cha maji na kinamaanisha kwamba kinaweza kuwa na nyambizi za nyuklia za Moscow kulingana na taasisi ya wanamaji ya Marekani. Picha mpya za satelaiti zimeonyesha Moscow imeziondoa meli zake za kivita nje ya bandari kwa muda kilomita 13, maili 8 kutoka katika pwani ya Syria. Haijulikani ikiwa kuondoka kwao ni sehemu ya kujiondoa kwa huduma kutoka katika kambi hiyo ama la. Katika wiki za hivi karibuni, picha za satelaiti zimeonyesha meli za Urusi zikiingia na kutoka bandarini. Mike Purezi, mchambuzi katika masuala ya usalama katika shirika la Jenze, amebainisha kuwa ingia toka ya meli za Urusi anakuambia imefanywa ili kuhakikisha meli zao haziwezi kushambuliwa, na haijulikani ikiwa wakiwa na wasiwasi kuhusu mashambulizi kutoka kwa waasi wa Syria au uharibifu kutoka kwa mashambulizi yoyote. Haijulikani ikiwa walikuwa na wasiwasi kuhusu mashambulizi kutoka kwa waasi wa Syria au uharibifu kutoka na mashambulizi yoyote hasa ya Israeli dhidi ya mali za Syria huko katika kambi hiyo. Mchambuzi huyo anasema kwamba nahodha wa zamani Frederick Van Loken, nahodha wa zamani wa jeshi la wanamaji la Ubelgiji na ni mchambuzi, aliambia BBC Verify kwamba inaonekana meli za Urusi sasa ziko katika hali ya kusubiri huku Moscow ikijadili kuhusu hatua yake ambayo inafuata. Wako katikati, wako katika hali ya sintofahamu kwa sasa kwa sababu hawajui kabisa kitakachotokea, anasema mchambuzi huyo. Anasema ni wazi kwa kuwa wanakawia kuondoka na inaonekana Urusi haiko tayari kuondoa meli zake zote nje ya eneo hilo, na hilo linaweza kuwa ni ishara kwamba wanajiandaa na wanajadiliana na washirika katika ukanda huo ili kuona ni wapi wanaweza kupeleka meli hizo. Wachambuzi wanasema ikiwa Urusi italazimika kufunga kambi hiyo Anakuambia inaweza kuzipeleka meli hizo huko Tobruk nchini Libya, eneo hilo ambalo linadhibitiwa na Marshal Khalifa Haftar ambaye anaungwa mkono na Urusi na tayari kuna kambi za ndege za Urusi. Lakini kujiondoa katika kambi hiyo kutokuwa na gharama kubwa. Na mchambuzi huyo anasema kwamba hatua hiyo pia italeta meli za Urusi karibu na kambi za NATO na kuzifanya ziwe rahisi kabisa kufuatiliwa. Kwa sasa anasema hakuna dalili kwamba Urusi inahamisha vifaa hivyo ili kujiondoa katika kambi hiyo ya Tartus. Wanasema tangu mwaka wa 2015, anakuambia kambi ya anga ya Hmeimim imekuwa ni sehemu muhimu ya operesheni za Urusi kote Mashariki ya Kati pamoja na Afrika. Imetumika kufanya mashambulizi ya anga katika miji yote ya Syria kuunga mkono utawala wa Assad, huku pia ikitumika kusafirisha wakandarasi wa kijeshi hadi Afrika. Picha za satelaiti ambazo zimekaguliwa na BBC Verify zimeonyesha kuwa ndege mbili kubwa kabisa ambazo zimetambuliwa na Jenzi kama ni ndege za usafiri za IL-76 zikiwa bado zimekaa katika lami kwenye kambi hiyo Disemba 10. Helikopta pia ilionekana katika picha hiyo. Jenzi amebainisha kuwa mifumo ya ulinzi wa anga kwenye kambi hiyo bado inaonekana katika kona ya kaskazini magharibi. Dara Masudi ni mchambuzi katika shirika la Kameli kwa ajili ya amani ya kimataifa, amesema kwamba uhamishaji katika kambi ya anga utahusika ndege kubwa na nyingi zaidi kuliko zile ambazo zinaonekana katika picha za satelaiti, na kupendekeza kuwa Moscow haina mpango wa kuhama mara moja. Wakati majeshi ya Urusi yalipotumwa nchini Syria mwaka wa 2015, kulikuwa na safari za ndege kubwa karibia 300 katika wiki mbili, na hiyo ilikuwa ni kabla ya upanuzi wa kambi hiyo, kuandika katika ukurasa wa X. Licha ya Urusi kuonekana kuendelea kubaki katika eneo hilo, lakini wanakuambia kuanguka katika utawala wa Assad kuna wakilisha pigo kubwa kwa matarajio ya Urusi katika eneo hilo. Wakati wa ziara ya mwaka 2017 katika kituo cha anga cha Kremlin, Rais Putin aliweka wazi kwamba anakusudia kabisa uwepo wa Moscow uwe ni mradi wa muda mrefu. Akitafakari juu ya hali hiyo, mwanablog mashuhuri wa kijeshi ambaye anaungwa mkono Crimea, Laib Ame, alionyesha kwenye Telegram kwamba uwepo katika eneo hilo ni hatari kubwa kwa Moscow. Akitafakari juu ya hali hiyo, mwanablog mashuhuri wa kijeshi ambaye anaungwa mkono Crimea, Laib Ame, alionyesha kwenye Telegram kwamba uwepo katika eneo hilo ni hatari kubwa kwa Moscow.